For his holy use.
Kwa ajili ya matumizi yake ya kitakatifu, na anakutenga
He is setting you apart for his own use.
kwa ajili ya matumizi yake pekee.
Do not harden your heart
Usiwe na kitu kingine ndani ya moyo wako, na usikaze moyo unaposikia sauti yake.
when you hear his voice. Hallelujah.
Haleluya.
That's why I said take out your shoes. You are standing in a holy place now.
Ndio maana nikasema toa miguu yako, kwa sababu umesimama kwenye eneo takatifu, umesimama kwenye eneo takatifu, na nitakusomea
You are standing in a holy place now. I'm going to read for you. Please, can I give you to read and the book of 2 Timothy chapter 4 verse 1.
Timotheo wa pili sura ya 4 mstari wa kwanza.
Okay, thank you. Second Timothy chapter 4 verse 1. Yeah.
Timotheo wa pili sura ya 4 mstari wa kwanza.
First, Second Timothy 4, 4 verse 1. Yeah. Yeah, you can read. Okay, let me read for you.
Ngoja nikusomee.
In the presence of God and of Jesus, of Christ Jesus,
Mbele ya uwepo wa Mungu na wa Kristo Yesu,
who will judge the living and the dead,
ambaye atahukumu walio hai na waliokufa,
and in view of his appearance
na kwa kuona ule ujio wake, mwonekano wake na ufalme wake,
and his kingdom, I give you charge, Dr. Charlie,
na kuamuru Dr. Charlie, Stella, Mary, Stephen, Charlie, ninakupa wajibu.
Stella, Mary, Stephen, Charlie, I give you charge. Preach the word.
Hubiri neno la Mungu, jiandae katika nyakati na hata wakati ambapo sio wa nyakati.
Be prepared in season and out of season. Correct, rebuke,
Usahihi, sahihisha, kemea, tia moyo
encourage with great patience
kwa uvumilivu wa hali ya juu
and careful instruction.
na kwa maelekezo ya uangalifu.
Did you hear that? Careful instruction.
Umesikia hicho? Maelekezo ya ambayo yamekuwa ya uangalifu.
Hallelujah.
Haleluya.
For the time will come when people will not put up
Kwa kuwa muda unakuja ambapo watu hawatakubaliana na mafundisho sahihi.
with sound doctrine. Hallelujah.
Haleluya.
So the Lord wants you to preach.
Kwa Bwana anataka uhubiri
They want you to rebuke, to instruct carefully.
na anataka ukemee, anataka uelekeze kwa usahihi, kwa uangalifu.
He says, I'm setting you apart for my own use.
Anasema nimekutenga kwa ajili ya matumizi yangu mwenyewe binafsi,
And he is taking away the garments you've been wearing.
na ameondoa vazi ambalo ulikuwa unavaa mara ya kwanza,
And right now, I'm going to take you in the realm of the Spirit,
na sasa ninakuchukua katika ulimwengu wa kiroho
according to Revelation chapter 2, chapter 3, verse 20.
kwa mujibu wa Ufunuo wa Yohana sura ya 2, sura ya 3 mstari wa 20,
Verse 20.
mstari wa 20.
Hallelujah.
Haleluya.
And you are going to go to Jesus because he has called you to be a king and a priest,
Na wewe unakwenda kwa Yesu sasa, kwa kuwa amekuita uwe ni mfalme na uwe ni kuhani,
according to Revelation chapter 1,
kwa mujibu wa Ufunuo sura ya kwanza mstari wa 6.
verse 6. And then from there, we are going to surround you as pastors
Na baada ya hapo tutakuzunguka kama wachungaji
and pour oil according to the book of Leviticus
na kukumwagia mafuta kwa mujibu wa kitabu cha Mambo ya Walawi sura ya 8.
chapter 8. And when the anointing comes upon you,
Na upako utakapokuja juu yako,
the same way when it came upon David,
vile kama ulivyokuja juu ya Daudi,
the Holy Spirit will come and rest upon you.
Roho Mtakatifu atakuja juu yako
You will be changed to be a different man.
na utabadilika kabisa, utakuwa ni mtu mwingine tofauti, utakuwa tofauti
You will be different from when you came into this door.
tofauti kabisa na ulivyokuja kwenye jengo hili.
The Holy Spirit is in this place.
Roho Mtakatifu maana yuko mahali hapa.
He didn't call it Arena of Holy Spirit by mistake.
Hakupaita Arena of the Holy Spirit kama kwa makosa tu.
The Holy Spirit is in this place.
Roho Mtakatifu anakaa kwenye eneo hili.
Hallelujah.
Haleluya.
Go down on your knees.
Piga magoti.
So I want you to repent of everything and say, Lord, have mercy
Kwa nataka utubu kwa habari ya jambo lote ulimwengu Bwana rehema.
for wrong believing.
Ni rehema kwa kutokuamini sawa sawa.
Say, Father, I I come before you in the name of Jesus.
Sema Baba, Nakuja mbele yako katika jina la Yesu.
Lift up your hands straight, straight up, up.
Inua mikono yako juu, juu, juu.
Straight up, like this, like that. You might fall, eh? I don't know what's going to happen. I'm not predicting that you'll fall, but I don't know.
Sisitabiri kama utaanguka, lakini sijui.
Say, Father, I come before you in the name of Jesus.
Sema Baba, nakuja mbele yako katika jina la Yesu.
I'm asking you for forgiveness of my sins and forgiveness of my forefathers, forgiveness for religion.
Ninakuomba msamaha wa dhambi zangu na msamaha wa dhambi za baba yangu, msamaha wa mambo ya dini.
I break covenant with Queen of the Heaven.
Navunja kila maagano na yule mfalme wa mbinguni, nakataa madhabahu zake na maagano yake kwenye nafsi yangu, kwenye roho yangu, kwenye mwili wangu, katika jina la Yesu.
I renounce her altars, her covenants in my soul, in my spirit, in my body, in the name of Jesus. Her assignments, I renounce it.
Kazi zao naziondoa, nazikataa.
Right now, I command you, Queen of the Heaven, vomit my life.
Saa hii ninakuomba na kuamuru wewe malkia wa mbinguni uliko umeshika maisha yangu, achia, acha nikamtumikia Mungu wangu katika jina la Yesu.
Let me go and serve my God in the name of Jesus. Lord Jesus Christ, I open the heart, the door of my heart for you to come in and dwell in, in the name of Jesus Christ.
Bwana Yesu Kristo, nafungua moyo wako, mlango wa moyo wangu, wewe upate kuingia na kukaa ndani katika jina la Yesu.
Lord Jesus, forgive me for being stubborn, for being rebellious.
Bwana Yesu, nisamehe kwa kuwa mtu asiyeaminika, kwa kuwa mtu mwasi.
Today, I surrender to your will in the name of Jesus.
Leo hii ninajiachia kwenye mapenzi yako katika jina la Yesu.
Let it be unto me according to your word.
Naomba ikapate kuwa kwangu mimi kwa mujibu wa neno lako, kwamba Roho Mtakatifu akapate kunifunika katika jina la Yesu.
Let the Holy Spirit envelope me in the name of Jesus as I renounce Satan and all his assignments, all his covenants in my body, in my soul, in my spirit.
Ninapomkataa shetani na kazi zake zote na maagano yake kwenye mwili wangu, kwenye nafsi yangu, kwenye roho yangu.
Locate me, translate me from the kingdom of darkness to the kingdom of light.
Oh Bwana, nitafute, nibadilishe kutoka kwenye ufalme wa giza niingize kwenye ufalme wa nuru.
Take me by the hand, Jesus.
Nishike kwa mkono wako Bwana Yesu.
I'm coming out.
Ninatoka sasa, nimebadilishwa, nimeingizwa kwenye ufalme wa mbinguni.
I'm being translated into the kingdom of heaven. Take me, Jesus.
Nichukue Bwana Yesu, nichukue Bwana Yesu, mimi ni wa kwako.
Take me, Jesus. I am yours. Go, Dr. Charlie. Go.
Nenda Dr. Chana, nenda rohoni sasa.
Go in the spirit.
Dr. Chana, tembea, toka, toka kutoka kwa kati yao,
Walk. Come out. Come out from among them. Come out from among them.
toka kutoka kati yao.
Don't look back.
Usiangalie nyuma, usiangalie nyuma.
Don't look back. The road is narrow now.
Njia ni nyembamba sana.
There are two ways.
Kuna njia mbili, ndio
It's either you take the road of the Lord
unachukua njia ya Mungu au unachukua njia nyingine ambayo sio sahihi.
or you take the one which is boring. Can you see it?
Unaiona hiyo njia nyembamba?
Can you see the road?
Unaiona hiyo barabara?
Walk.
Tembea sasa.
You are being translated.
Umebadilishwa tayari, umebadilishwa kutoka kwenye ufalme wa giza umeweka kwenye ufalme wa nuru katika jina la Yesu.
You are being translated from the kingdom of darkness to the kingdom of light in the name of Jesus. No longer your will, but the will of the Father in the name of Jesus.
Sio mapenzi yako tena yataishi, bali mapenzi ya Baba katika jina la Yesu.
The yoke is destroyed.
Kila nira imevunjwa.
He says, take my yoke, it is light.
Anasema chukua nira yangu, ni nyepesi, ni nyepesi, ni nyepesi.
It is light. It is light. You are a new person.
Wewe ni mtu mpya kabisa.
Cross over now.
Pita sasa, pita kabisa, katisha, katisha.
Cross over now. Cross over now. Cross over now. Can you see the light?
Unaona nuru ile?
Lord, do it. Do it, Jesus. Do it, Jesus.
Fanya Bwana Yesu, fanya Bwana Yesu, fanya Bwana Yesu, fanya Bwana Yesu, fanya Bwana Yesu.
Do it, Jesus. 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 Thank you, Lord. Thank you, Lord.
Asante Bwana, asante Bwana, asante Bwana.
Thank you, Lord. So now let us concentrate the oil. Let us come. Heavenly Father, I bring this oil to you.
Bwana Yesu, nakuletea mafuta haya,
It is no longer anointing oil.
sio tena mafuta ya upako, sio tu mafuta peke yake, bali ni mafuta ya upako.
It is no longer olive oil. It is anointing oil. According to the book of Leviticus, let's read the book of Leviticus chapter 8, verse 12.
Kwa mujibu wa kitabu cha Mambo ya Walawi, hebu tusome Mambo ya Walawi sura ya 8 mstari wa 11, tusome.
You can stand up somewhere and read it.
Tusome.
Yes, the Bible. No.
Leviticus chapter 8.
Mambo ya Walawi sura ya 8 mstari wa 11.
Where they took the anointing oil and put it on Aaron. Go that other side. Yes. 16, 1, 2, 8, 7, 12. So Aaron took the oil, put it on Aaron. Sprinkle seven times. Yeah, that one. Yeah, you can read.
Okay, I'll read Leviticus chapter 8, verse 11. He sprinkled some of the oil on the altar 7 times, anointing the altar and all its utensils and the basin with its stand to consecrate them. He poured some of the anointing oil on Aaron's head and anointed him to consecrate him.
Consecrate her.
Yes.
So now, the anointing oil is going to come upon the head of Dr. Charlie. So the witnesses in heaven.
Eric,
The anointing oil is going to come upon the head of Dr. Charlie.
mafuta ya upako yanakuja kuja kwenye kichwa cha Dr. Charlie,
And now he's going to be consecrated unto the Lord.
na hata kwa kitendo hicho atakuwa amewekwa wakfu kwa ajili ya Bwana.
He is no longer his own.
Sio mali yake tena, hajimiliki tena,
She's no longer her own. The Lord has brought her to himself.
lakini Bwana amemchukua kwa ajili yake,
She will be different from what she came in.
na atakuwa tofauti na vile alivyokuja na alivyokuwa.
Then the Lord will begin to reveal to her the assignment even more.
Na Bwana ataanza kumfunulia, kumpa ufunuo wa kazi zake zaidi na zaidi.
And the Lord says he's going to break even the heart of stone.
Na Bwana anasema nitavunja hata ule moyo wa jiwe.
Hallelujah.
Hallelujah.
Lord, let it be unto you according to your word.
Bwana, naomba ikafanyike sasa na neno lako.
As this anointing oil come upon the head of Dr. Charlie,
Mafuta haya mpaka yanapokuja kwenye kichwa cha mtumishi wako Dr. Charlie,
let your name alone be glorified.
neno lako likapokea utukufu peke yake.
I anoint Dr. Charlie as the servant of the Lord.
Na achilia mafuta ya upako juu yake kama mtumishi wa Bwana, na kutenga na kuweka wakfu kama mtumishi wa Mungu Baba,
Separate you, consecrate you as a servant of the Lord. As a servant of the Lord.
kama mtumishi wa Mungu Baba.
Receive the anointing.
Pokea upako,
Receive the anointing.
pokea upako.
Lord, let your name be glorified. Can you stand up and just pray for her?
Unaweza kusimama na kumwombea.
Stretch forth your hand and pray for her.
Inueni mikono yenu muweze kumwombea.
Just bless her. Let us just bless her.
Inueni.
Let us just bless her. For her to hear the word of the Lord.
Tumbariki.
Expressly, she hears the Lord. But now she's going to hear him. Can you just stretch forth your hand and bless him?
Unaweza kuinua mikono yako na kumbariki mtumishi wa Bwana.
Holy Spirit, let your hand come upon him.
Roho Mtakatifu, mkono wako ukapate kuja juu yake, ukafanye kile ambacho unataka kufanya na yeye.
Holy Spirit, do that which you want to do upon her life. I consecrate her as your hand. I commission her to preach the word.
Na kumweka akapate kutenda neno lako, na achili akapate kuhubiri neno lako, akati vifaao na usiofaa.
I commission her, mighty God, to preach in season and out of season. I commission her, Lord, mighty God, to instruct, to rebuke according to your word.
Bwana aende akapate kuelekezwa, akaelekezwe kwa mujibu wa neno lako, na mkono wako ukapate kuwa juu yake katika jina la Yesu.
Let your word be upon her. Let your hand be upon her. In the name of Jesus Christ. Lord, let the fire burn in her belly, in her bones.
Bwana, upako wako na moto wako ukapate kuwaka juu yake, kwenye mifupa yake, moto wako ukapate kwenye moyo wake, moto wako katika jina la Yesu Kristo.
Let the fire of God burn in her heart. Let the fire in the name of Jesus Christ. I bless you and I bless your seed.
Na kubariki, nabariki na miguu yako, nabariki na kazi ya mikono yako, nabariki na watoto wako, na kubariki katika jina la Yesu.
I bless the work of your hands. I bless your children. I bless you in the name of Jesus. The blessings that came upon Aaron, let it come upon you.
Baraka ambazo zikuja juu yako karibu zikapate kuja juu yako na kukuweka wakfu kama mtumishi wa Bwana.
I consecrate you as a servant of the Lord in the name of Jesus. Maria Bashondo Robokosikete. Wosaya Takarabashite. Hallelujah.
Hallelujah.
You can stand up and face the church and greet Pastor, Dr.
Na kulitazama kanisa.
Pastor
Huyu ni Dr. Pastor Stella
Stella Charlie.
Charlie.
Hallelujah. You're welcome.
Haleluya. Karibu sana.
Amen. Thank you very much.
Nashukuru sana.
Hallelujah. Now you can go back to your seat.
Haleluya. Sasa unaweza kurudi ukakaa kwenye kiti chako.
Hallelujah.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Dr. Charlie, Pastor Charlie,
Pastor Charlie,
you are welcome to come and interpret for me.
karibu sasa ukaendelee kunitafsiria.
Let us go to the book of John. Yeah, I think maybe first serve around, then we'll go and they can serve the John chapter 6, then from verse 48. Actually, I want to go to 1 Corinthians chapter 16. Actually, I want to go to 1 Corinthians chapter 10, verse 16. I think that one was more appropriate for what we want to do here. 1 Corinthians chapter 10, I think verse 16. Yes. From verse 14, start from verse 14. Yes. 1 Corinthians chapter 10.
From verse 14.
1 Corinthians chapter 10 from verse 14.
Wakorinto wa kwanza sura ya 10, naanza kusoma mstari wa 14. Kwa ajili ya hayo, wapenzi wangu, ikimbieni ibada ya sanamu. Nasema kama na watu wenye akili, lifikirini ninyi ninenalo. Kikombe kile cha baraka tukibarikicho, je, si ushirika wa damu ya Kristo? Mkate ule tuumegao, sio ushirika wa mwili wa Kristo? Kwa kuwa mkate ni mmoja, na sisi tulio wengi tu mwili mmoja, kwa maana sisi sote twapokea sehemu ya ule mkate mmoja. Waangalieni hao wa Israeli walivyokuwa kwa jinsi ya mwili, wale wazilao dhabihu, je, hawana shirika na madhabahu?
Verse 14 only, 17 only, up to 17. Amen. So now it says, is it not the cup, from verse 16, is it not the cup of thanksgiving for which we give thanks, a participation on the blood of Jesus Christ? So now we are here to participate in the blood of Jesus Christ. Amen.
Kwa hiyo sasa tunataka kushiriki katika damu ya Yesu Kristo.
We're giving thanks and for participating
Kwa hiyo tunamshukuru yeye katika kushiriki
in the blood of Christ. Hallelujah.
katika damu ya Yesu.
Amen. And also, it is the blood of the covenant.
Amen.
When you go to the book of 1 Corinthians chapter 11, it says it is the blood of the covenant.
Na hiyo ni damu ya agano. Ukisoma kitabu cha Wakorinto sura ya kwanza ule kitabu cha kwanza cha Wakorinto sura ya 11 inasema hiyo ni damu ya agano.
It is also participation in the body of Jesus Christ.
Na pia tunashiriki katika mwili wa Kristo.
Hallelujah. So now, what we are going to do, we are going to take on what The DNA of Jesus Christ.
Na kile tunachokwenda kufanya sasa ni kwamba tunakwenda kupokea nasaba ya Bwana wetu Yesu Kristo, vinasaba vya Bwana wetu Yesu Kristo.
So let the DNA, so the DNA of Jesus Christ, when you take the blood,
Unapoipokea damu ya Yesu,
it is going to go, when it flows, it flows deep into your genealogy, into your bloodline. It flows and destroys everything that is not of God.
unapoipokea damu ya Yesu inatiririka, inaingia katika kila chembe chembe hai ya mwili wako na inapenya mpaka kwenye vinasaba vyako vyote.
Hallelujah. So now you are taking on the DNA of Jesus Christ.
Kwa hiyo unachukua vinasaba vya Yesu Kristo
Because he gave you his nature.
kwa sababu tayari amekupa asili yake,
He gave you his divine power.
amekupa nguvu zake.
So now when you drink, they say the blood, the life of every animal is in the blood.
Wanasema uhai wa kila mnyama uko katika damu.
So now it is no longer juice, we declare it meat. It's actually the blood of Jesus Christ.
Kwa hiyo tunapokwenda kunywa, sio kwamba tunakunywa juice, hapana, tunakunywa damu ya Yesu Kristo.
So now we are taking on his DNA.
Na kwa hiyo tunachukua vinasaba vya Yesu,
We are taking on his nature.
tunaichukua asili ya Yesu,
We are taking on his divine power.
tunachukua nguvu ya kiungu ya Yesu,
And we are giving thanks for that.
na tunamshukuru Mungu kwa ajili ya hilo.
We are in covenant with him.
Tunaingia katika agano na yeye, tunaingia katika agano na Mungu katika damu ya Yesu Kristo.
We are in covenant with God in the blood of Jesus Christ. You know, ever since the Lord said I should do an organization since 2018.
Mimi nilianza, Mungu alisema niingie katika taasisi hizi tangu mwaka 2018.
We've never buried any pastor
Hatujamzika mchungaji yeyote katika taasisi nayoiongoza.
in our organization.
Katika taasisi nayoiongoza.
Hallelujah. So we had whatever, COVID, whatever, we never buried
Kwa tuliingia katika agano, na kwa hiyo katika hilo agano hatujamzika mchungaji au mtumishi yoyote.
any of our members.
Hakuna muumini yoyote katika wale walioko chini yangu ambaye amezikwa.
It's because of the revelation that we have
Inatokana na ule ufunuo ambao Mungu ametupa
about the blood of Jesus Christ, about the covenant we have in Christ.
kuhusiana na damu ya Yesu Kristo, kwa agano tulilonalo na Yesu Kristo.
Hallelujah. So now when you are taking the Holy Communion, you are taking on the DNA.
Kwa unapopokea chakula, unaposhiriki chakula cha Bwana, unapokea vinasaba vya Yesu
And it's also entering into your bloodline.
na vinaingia katika damu yako, katika ukoo wako.
You can speak it into your bloodline.
Kwa unaweza ukazungumza damu, vinasaba vya damu ya Yesu viende katika ukoo wako.
You can distribute. Then from there we're going to pray over the blood and the body.
Kwa mnaweza mkagawa, alafu baada ya hapo nitaomba kabla hatujashiriki.
You can sing a song for Holy Communion.
Mnaweza mkaimba wimbo.
Lakini mtakaporudi kwenye viti vyenu, msianze kula au kunywa mpaka baada ya maombi atakayofanya.
Damu ya Yesu, damu ya Yesu inaponya kabisa. Damu ya Yesu, damu ya Yesu, oh, damu ya Yesu husafisha kabisa. Oh, damu ya Yesu, damu ya Yesu, tunaimba damu ya Yesu husafisha kabisa, na nguvu za magonjwa shindwa, na nguvu za magonjwa zimeshindwa, na nguvu za magonjwa zimeshindwa. Asifiwe, asifiwe
No, 23.
Mwokozi. Damu ya Yesu, damu ya Yesu, oh, damu
Yeah, 23. Yeah, in the cup. Yeah.
ya Yesu, damu ya Yesu, ya Yesu, husafisha, safisha kabisa. Tuimbe damu ya Yesu, ya Yesu, oh, damu
Okay, read.
Nasoma Wakorinto wa kwanza sura ya 11 kuanzia mstari wa 23. Kwa maana mimi nalipokea kwa Bwana niliyowapa ninyi, ya kuwa Bwana Yesu siku ule aliyotolewa alitwaa mkate, naye akiisha kushukuru akaumega, akasema, huu ndio mwili wangu ulio kwa ajili yenu, fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu.
Hallelujah. So now this is the body of Jesus Christ. Lift it up and see.
Muinue mwili wa Yesu, maana huu ndio mwili wa Yesu Kristo.
We are taking the body of Jesus Christ,
Kwa tunauchukua mwili wa Yesu Kristo
which was broken for us.
ambao umemegwa, umevunjwa kwa ajili yetu,
Eat the body of Jesus Christ.
kula mwili wa Yesu Kristo.
And the next one.
Na vivi hivi baada ya kula akakitwaa kikombe akisema, kikombe hiki ni agano jipya katika damu yangu, fanyeni hivi kila mnywapo Kwa ukumbusho wangu. Maana kila
Okay, let us take now the blood of Jesus.
kwa sasa tuchukue damu ya Yesu,
You are taking it not only for you, but for your own bloodline.
na unapokunywa amini ya kwamba sio unakunywa kwa ajili yako tu, bali ni kwa ajili ya ukoo wako wote,
Your sins are forgiven.
na dhambi zako zimesamehewa.
Take the blood.
Kunywa damu.
Thank you, Jesus. Just thank the Lord. Say thank.
Asante Yesu. Sasa tumshukuru Yesu.
Just pray and say thank you to the Lord. Whatever it is that you are praying for, ask the Lord.
Kwa sasa kila mmoja wenu anaweza kwenda mbele ya Bwana kumshukuru na kuomba kwa ajili ya lolote ulilonalo ndani ya moyo wako.
Thank you. Thank you, Father. Amen.
Asante Baba.
Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Thank you, woman of God. We thank you for the word. And we also thank the Lord for the time we have been having. Tunamshukuru Mungu kwa yale yote na tunamshukuru Mungu kwa ajili ya ibada. Basi wakati huu tutasimama, tutaenda kumshukuru Mungu. Kuna ndugu zetu walikuwa waimbe, kwa sababu ya muda, ninaomba nitawapa nafasi wiki ijayo. Amen. Kwa wakati tunaandaa praise team, tutakuwa na kipindi ambacho watahudumu pia. Praise God. Basi tusimame twende tukamshukuru Mungu. Let us stand and then we are going to thank God for today's service and everything that the Lord has done upon us. I believe we are not walking out of this place as we came in. Amen. Hatuondoki kama tulivyoingia mahali hapa. Haleluya. Basi tuombe. Baba yetu na Mungu wetu, tunakubariki, tunakuinua na kutukuza Mfalme. Upewe sifa e Bwana, we Mungu wa sifa zetu, litukuzwe na kubarikiwa jina lako. Tunakuabudu, tunakutukuza, tunakuhimidi. Asante kwa wema na uaminifu wako. Asante kwa yale yote umetupa neema ya kuyafanya siku ya leo. Tunakushukuru kwa ajili ya ibada ya siku ya leo. Asante e Mungu kwa ajili ya uwepo wako. Asante kwa ajili ya nguvu zako. Asante kwa ajili ya uponyaji wako. Asante kwa namna umegusa maisha yetu. Asante umetubadilisha e Bwana. Hatutatoka kama tulivyoingia mahali hapo. Siele paratosa arabo shataya. We are not going out the way we came in, oh Jesus. Praise be unto thy name, Oraposa kariamante ebradosa kiriataya eprapalamanto. Thank you, Holy Ghost. Thank you, Holy Father. Epramando sahalipalata reposia kariabosa. In the name of Jesus, in Jesus' mighty name. Thank you for the revelation of the word upon us, O God. Reparababashataya. Oh, we are going to mount up Repasaya, Eprekalimande, Rikademanto, Raboshataya. In the mighty name of Jesus. Rekopalita. Maana neno la Bwana linasema watoto wetu wote watafundishwa na Bwana na amani yao itapata kukaa katika jina lako Yesu. Yale Bwana tumefundishwa siku ya leo, hata kwa pale ambapo hatukuwa na uwezo wa kuelewa, Roho Mtakatifu tunaomba kazidi kutufundisha. But Father, we pray for those who have heard the word and understood, Araposi, Rekomanto, let them walk in a new dimension in you, knowing you, God, in having that relationship with you, and that very personal relationship, Reraposa, that the word will become real unto our life, that we will know you, O God, just as we are known by you, God, in Jesus' mighty name, that there will be no more veil upon our life. Reposaya ripalia basika, eprakoya mante, repalibabosa, rekolenta, that you go out, O Lord, and be the doers of the word. In Jesus' mighty name, the word we have heard today will bear more fruit.
Ebrakoria basika, ebrabashataya, rieremanda rikoparia basaya. Oh, Father, we bless your name. We glorify your name. We praise your God. We honor your name, oh Jesus, for you are worthy alone, oh Father. We thank you for the few days that you have been with us as we were praying, God, seeking your face. Jesus, today we end our fasting with the thanksgiving. We thank you, God, for everything that you have enabled us to bring before thy presence, oh God. We glorify your name that this month will start with a new strength. Katika jina la Yesu, mwezi huu tunaenda kuanza kwa namna ya tofauti. Utakuwa ni mwezi wa baraka, Bwana. Oh, we will grow spiritually. Eprekaramanta, iprepalabasaya, ikapaliamante. Hata katika zile kazi, Bwana, za mikono yetu, tutakwenda kuona mkono wako, tutaona msaada wako katika jina la Yesu. Tutapiga hatua, tutasonga mbele, tutakuwa tofauti. Oh Bwana, you distinguish us. Era paramante raba bashata reko palimanto ebraramanteresa rikalabalita. In the name of Jesus, we will see thy glory in everything we do, God. Kwa utukufu wa jina lako, e Bwana. Oh Jehovah, riara parabasika ekomandosa ribabalita rekopalita, katika jina la Yesu tunakwenda kumiliki na kutawala katika jina la Yesu. Oh, tunautamkia mwezi utakuwa ni wa tofauti, utakuwa ni mwezi wa baraka in Jesus' name. We are going to uproot everything that the enemy has tried to put forward upon this month. Kwa jina la Yesu. Aramando reporeto, ipreparabashataya, rekopalita, ikantalesa, italemanda rabashataya, eya karamando raposa, iprarata rababasaya, ikopaletolisa, eprarababoshataya, oh rekaria manda rababashate, ikalemanta rabosika, ikopalatosa, ikaletarimanto, reboya babasika. In the name of Jesus. Yakarabarita. Oh, you give us strength to stand up, oh Jesus. We walk in holiness. We not compromise the word. Rio parata rabasika, eprakoria manto, repalata, repalita. Ah, tutatembea kama ulimwengu, Bwana, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Oh, katika yale majina yote ambayo yamepewa majina ya kibinadamu na namna ya wanadamu wanaoeneza, Bwana, tunatangaza katika ulimwengu wa roho, we will not walk like that. We will not walk like that in the name of Jesus. Your glory will be seen in our life. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Utukufu wako kaonekane, Bwana, that you will do thy work in Jesus' mighty name. Oh, riparabasika, repalamante, evrakoria basaya. Tutakuwa na kiu ya kusoma neno lako, Bwana, na kutafakari katika jina la Yesu. Reria poria basika, repalamanta, rekomontoresa, iyaramando repoleta. In the name of Jesus. Eprarababashate, rekoria manta. Yale mambo ambayo tulishindwa kufanya miaka mingine, Bwana, na kila makusudio ambayo tumeweka mbele zako kwa ajili ya mwaka huu, utatupa neema ya kuyasimamia na kutembea katika hayo katika jina lako Yesu. Oh, rete remandosa ibrekara bashataya ebrakoria pariamante rikarabasika ebralado mendo repalabasika rekalitalisa retalimanta rabasika. In the name of Jesus. Oh, rarabasika riaramantarabosa. Oh Bwana, we bless your name. We bless your name, Jesus. We glorify your name. We honor you, Father, for you are worthy alone. Be blessed, oh God. Libarikiwe jina lako, e Bwana. Litukuzwe jina lako, e Bwana. Maana umekuwa mwaminifu e Bwana. Umekuwa mwaminifu kwetu katika jina la Yesu. We glorify your name, oh God. We glorify your name. We praise you. We bless you in the name of Jesus. In Jesus' mighty name. Oh Bwana,
Wema na fadhili zako zitatufuata siku zote za maisha yetu, nasi tutakaa nyumbani mwa Bwana milele. Haleluya, libarikiwe jina lako Lord. In Jesus name we have prayed. Amen. Hallelujah. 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 Bishop, you're welcome to give us the blessing.
Hallelujah. Father, in the mighty name of Jesus, may God bless you.
Amen.
Make his face to shine upon you.
Amen.
May he open doors that no man can shut. May he make your enemies to bow before you. In the mighty name of Jesus. May he pour his oil continually upon your life. In the name of Jesus. May he surround you like Mount Zion and surround you with his fire all the days of your life. I declare you blessed. I declare you healed. I declare you favored in the name of Jesus. You are strong.
Amen.
You are favored.
Amen.
In the mighty name of Jesus Christ. No weapon formed against you that shall prosper. In the mighty name of Jesus. You are healed.
Amen.
In the mighty name of Jesus Christ. Whatever door that has been shut against you, I declare it open.
Amen.
In the mighty name of Jesus Christ. In Jesus' mighty name. Amen and amen.
Amen. Thank you.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Basi tunamshukuru Mungu kwa ajili ya ibada ya siku ya leo. Tuseme neema, neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na upendo wa Mungu Baba na ushirika wa Roho Mtakatifu kae nasi sote sasa na hata milele. Amen. Tunaweza kwenda kwa amani ya Bwana.
Amen. Leo tulikuwa tupo kwenye mfungo, kwa hiyo chakula kipo kwa ajili ya watoto na wale ambao walikuwa hawajafunga. Sawa? Sijui kama mnanisoma. Leo tunamalizia mfungo, lakini tukasema tupike chakula cha watoto wote, lakini pia tukasema katika msafara wa kwa wale ambao mtakuwa labda hamkufunga, mtamwona mapasta pale mpate chakula. Pastor Beatrice.